Yes, bana, hatimaye leo ni siku nyingine tena ya kuelekea na kutazama nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, mechi ya mzunguko wa nne, Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Esperance de Tunis. Mnyama sasa akianza kusaka alama tatu za kwanza kwenye michuano hii ya Ligi Mabingwa Barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa nne. Amecheza michezo mitatu mfululizo, michezo yote amepoteza akiwa hajafanikiwa kuvuna alama yoyote hata kwenye mchezo mmoja, kwa maana kwamba ya sare. Leo ataweza kufanikiwa kwenye mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Esperance de Tunis akiwa anashika nafasi ya mwisho katika kundi. Mnyama Simba Sports Club alianza vipi kwenye mchezo wa Esperance de Tunis? Kikosi chake kilikuwa vipi? Baada ya hapo mchezo dhidi ya Mashujaa Football Club, Simba Sports Club waliingia na plan gani? Walikuwa na malengo gani? Yes, twende tukatazame kwanza vikosi viwili cha Simba Sports Club dhidi ya Esperance de Tunis, lakini pia dhidi ya Mashujaa Football Club. Na leo hii twende tukatazame kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya Esperance katika mchezo wa marudiano, tukiwa tunajua kuna baadhi ya wachezaji wa Simba maingizo mapya wamecheza mchezo wa mwisho dhidi ya Mashujaa na wameonyesha performance bora. Mwalimu ataingia na plani gani? Mwalimu ataingia na mfumo gani? Twende pamoja. Langu jina naitwa George Masubo. Kwenye mchezo wa kwanza wa dhidi ya Esperance ni kupitishe kwa uharaka zaidi. Simba Sports Club alianza na goalkeeper Kasali, Shomari Kapombe, mbavu ya kulia, kushoto alikuwa anacheza Nixon Kibabage, ulinzi wa kati Rushine De Reuck na Wilson Nangu katika eneo la katikati. Viungo alikuwa Yusuf Kagoma, Nabi Kamara, Morris Abraham, Elie Mpanzu, Kibu Dennis, kwa maana kwamba Mpanzu na Kibu Dennis wanatokea pembeni, 7-1 mwingine 11, lakini hao wote ni viungo washambuliaji. Na eneo la mwisho alisimama Jonathan Sowah. Simba Sports Club walishindwa kufurukuta pale Esperance de Tunis nchini Tunisia, bado wakapoteza kwa bao 1-0. Sasa twende tukatazame baada ya hapo Simba mchezo uliofuata walicheza dhidi ya Mashujaa Football Club na kikosi cha Simba kilikuwa hivi: Kasali golini, Duchu pembeni kwa maana fullback wa kulia, kushoto Nixon Kibabage, katikati Rushine De Reuck, Wilson Nangu. Bado mwalimu anaendelea kutengeneza nini? Partnership ya hawa wachezaji Nixon Kibabage, Rushine De Reuck, Wilson Nangu. Akampumzisha Shomari Kapombe, bwana mdogo Duchu akachukua nafasi yake katika eneo la ulinzi. Eneo la kiungo Yusuf Kagoma, Chama Clatous, Morris Abraham, Libasse Gueye, Oula Anset akaingiza katika eneo la kiungo, akamwingiza Anset Oula, akamwingiza kwenye kikosi cha kwanza Libasse Gueye, akamwingiza Chama Clatous, Nabi Kamara, Elie Mpanzu, wakasubiri kunako mbao ndefu. Lakini aliyekuwa anacheza siku hiyo force number 9 kwenye kikosi cha kwanza cha Simba alikuwa ni Kibu Dennis Mkandaji, kana kwamba Jonathan Sowah, Seleman Mwalimu hawa walisubiria kwenye mbao ndefu, baadaye akaja akawaingiza. Yes, alikuwa anakihitaji nini mwalimu kwenye ule mchezo? Alifanikiwa Simba kupata alama tatu na performance nzuri kiwanjani. Leo hii mwalimu anaingia vipi? Golini Kasali, fullback ya kushoto Nixon Kibabage, kulia Shomari Kapombe captain, katikati Rushine De Reuck, Wilson Nangu. Hawa wote wana uzoefu mkubwa, hawa wote wana partner nzuri, hawa wote wana uwezo. Kumbuka kuna mlinzi wa kati pia atakuwa anasubiria kwenye mbao ndefu, Ismail Olivia Tule. Huyu naye ni miongoni mwa maingizo mapya ndani ya Simba Sports Club, Ismail Olivia Tule. Simba watakuwa katika eneo la kiulinzi kwa safu hiyo ya wachezaji, na watakao kuwa wanatafuta alama tatu ni hao wa Simba Sports Club. Watahakikisha eneo la Simba la kujilinda liko salama kwa dakika zote 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Eneo la kiungo ndilo eneo ambalo mwalimu anapaswa kulitazama zaidi, kwa sababu hii ni nafasi ambayo inahitaji wachezaji ambao ni wabunifu, wana kasi. Yes, na katika eneo la viungo wanategemea leo mwalimu lazima ataanza na Yusuf Kagoma, Morris Abraham, Chama Clatous, Libasse Gueye, Anset Oula. Kwa nini atachagua hawa viungo? Chama Clatous atakuofa katika mikimbio, Chama Clatous atakuofa katika ubunifu, Chama Clatous atakuofa katika ujenzi wa mashambulizi, Chama Clatous atakuofa katika kutengeneza nafasi ambazo zinaweza zikainufaisha Simba kupata bao. Hizo ni sifa za Chama Clatous. Yusuf Ali Kagoma atakuofa katika eneo la kiulinzi zaidi, kuhakikisha kwamba ile defense line inakuwa imara wakati wote, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye kwanza sio mchezaji ambaye ni muumini wa kupiga pasi za forward passes, kwa maana sio direct player, bali ni mchezaji ambaye anapiga back pass nyingi. Ndio maana tukazungumza kwamba Alassane Kante akirejea ndani ya Simba Sports Club Naamini atawaweka viungo hawa wote Simba Sports Club kunako mbao ndefu, kwa maana kwamba Yusuf Kagoma na Nabi Kamara wote ni wapiga pasi za nyuma kuliko forward pass, direct football hawana. So katika eneo la namba 6 tumpe Yusuf Kagoma, anafanya kazi nzuri kuwasaidia walinzi, lakini bado Chama Clatous atahitajika katika eneo la katikati. Wakati huo Morris Abraham quick kwenye transition, quick kwenye kuanzisha mashambulizi. Unapokuwa na mtu ambaye ana slow game, lazima uwe na mchezaji pia ambaye anaharakisha mchezo, kwa maana kwamba Chama Clatous hana speed, hawezi kukimbia, ni mchezaji ambaye anacheza zaidi kwa kuutumia mpira. Kwa hiyo akili yake ya Chama Clatous inamhitaji mchezaji kama Morris Abraham ambaye ni mchezaji ambaye ana speed, ana uharaka sana kwenye kutoa maamuzi, kwenye kupiga pasi za kwenda mbele, direct football. So akicheza dhidi ya Chama, Chama na slow, huyu ana speed up mchezo. Na Libasse Gueye katika eneo la pembeni na Anicet Oura katika eneo la pembeni. Hawa wanacheza kama ma inverted wingers, kwa maana kwamba wanatoka pembeni, wana cut in kuingia katikati ya uwanja, wakiwaruhusu sasa mafullback Nickson Kibabage, Shomari Kapombe kutanua katika mapana, kupita katika flanks ili waende wakacheze nafasi ambazo wanazicheza Libasse Gueye na Anicet Oura, wao wakiwaruhusu kuingia ndani kuongeza idadi kubwa ya viungo ambao watakuwa wanacheza eneo la katikati. Na Anicet Oura alithibitisha uwezo wake mkubwa katika mchezo dhidi ya Mashujaa Football Club, japo quality ya wachezaji wa Mashujaa ni ndogo. The same pia kwa Libasse Gueye ambaye alifunga bao lake la kwanza la ligi kuu, lakini dakika alizopata pale Tunisia wakati anacheza zile Esperance de Tunis aliweza kuonesha kwamba yes, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akaifikisha Simba na akaisaidia timu. Mguu wake wa kushoto Libasse Gueye una nguvu mno, mguu wake wa kushoto una hatari kwa zile cut in, yani anakata akiitafuta box, anatoka pembeni anaingia ndani. Yes, ni aina ya wachezaji ambao wanakuwa na ubora mkubwa mno, kwa sababu anaweza kushuti akiwa nje ya 18 akatafuta far post. Na yes, kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa tuliona alitafuta far post akafanikiwa kuscore. Yes, katika eneo hilo mwalimu atakuwa amefanikiwa. Na katika nani atakwenda kusimama namba 9? Huu ndio mziki mzito wa Simba Sports Club. Jonathan Sowah performance yake bado, Selemani Mwalimu ndo kwanza anajitafuta. Mwalimu amekuwa akimtumia pia Kibu Dennis kama force number 9, na maana kwamba washambuliaji wa Simba bado hawafiki kwenye zile demand za walimu ambao wamekuwa wakiwategemea kwenye timu zao ambazo zinahitajika kwenye timu. Lakini to me today, kama Simba inahitaji matokeo, na naona mwalimu it's better angechagua kuondoka tuna Simba mweusi Jonathan Sowah kwa mara nyingine tena, huenda leo ikawalipa zaidi Simba Sports Club. So labda nikutajie moja mpaka mwisho kwenye kikosi, kwa maana hapo nilikuwa napitia na kichambua, naelezea wachezaji position zao, roles zao, pia majukumu yao kiwanjani, wana ufaida gani na hasara zake. Yes, mwalimu ataanza Kasali, Kapombe, Rushine De Reuck, Wilson Nangu, Nickson Kibabage katika mbavu ya kushoto. Katikati Yusuf Kagoma, Chama Clatous, Libasse Gueye, Anicet Oura, bila kumsahau Morris Abraham. Hawa ni viungo watano wa katikati, na eneo la juu atacheza Kibu Dennis Mkandaji. Na mwalimu ili aweze kupata matokeo hii leo anapaswa kucheza na mfumo either wa 442 au 352 ambayo itakuwa inampa balance katika kushambulia na balance katika kujilinda. Mind you, Simba Sports Club wakati wanahitaji matokeo wasisahau pia na kulinda. Wakati wanahitaji matokeo wasisahau pia Esperance de Tunis the same way watakuwa wanahitaji alama tatu mbele ya Simba hii, watakuwa wanahitaji walau alama moja mbele ya Simba hii. Kwa Esperance de Tunis kuvuna alama moja sio mbaya, haitakuwa wameharibu, ila kwa Simba kupata alama moja wao watakuwa wamejiweka kwenye hatari ya kutokufuzu kabisa hatua ya kwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa Esperance kuipata alama moja kwao ni kubwa mno, so watahitaji aidha wapate alama moja ama wapate alama tatu, ila si kupoteza mchezo kirahisi. So ni kwa namna hiyo Simba wanaweza wakaingia na wakanufaika. Wakati wanakumbuka kwenda kushambulia, wakumbuke pia na kuzuia, wakumbuke pia na kufunga milango nyuma, maana Simba kwenye transition sometimes timu yao inakuwa iko very narrow, kana kwamba inapitika kirahisi kwenye transition. Tumeona Mtibwa waliofanyia transition, tumeona Mashujaa pia walikuwa wanafanya transition, wanapishana na Simba katika eneo la katikati, kitu ambacho sio kizuri kwa timu kubwa kama Simba Sports Club. Lakini kwa hawa maingizo mapya wachezaji, nadhani wataenda kuiofa zaidi Simba, wataenda kuitengeneza Simba kuwa hatari zaidi hasa ya vile ambavyo watu wengi tulikuwa tunatarajia kuona.